Ilikuwa ni mwezi wa 10, wakati kipindi hicho ndo rais wetu aliyepita aliyefariki alikuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo ndo kipindi ambacho tulikutana.
Yeye alikuwa kwa sababu ni mwalimu, kwa hiyo alikuwa yupo katika zoezi la uandikishaji kwenye ule utaratibu wa uchaguzi mkuu 2015. Mimi nilikuwa nimeenda pale kama kujaribu kupiga kura, lakini kashindikana kwa sababu nilikuwa sijajisajili pale. Yeye ndo akawa ananipa maelekezo sasa kwa namna gani utaratibu upo mzuri, au utaratibu wa uchaguzi. Kwa hiyo tukapendana kuanzia pale. Baada ya pale nikatafuta anafundisha shule gani na vitu vingine, kwa hiyo nikaanza utaratibu wa kwanza kumfuatilia, kuongea naye.
Miaka mingapi umenunua hii suti?
Hii suti sio ya miaka mingi, ni mpya mpya bado, lakini kama mwezi tayari niliandaa mapema.
Wiki wiki, mwezi mwezi, kama mwezi ukawa umeiweka.
Yes.
Ilikuwaje ukaenda kununua hii suti? Ulikuwa na mke wako mtarajiwa ama?
Nataka ni sikuwa naye, nilichagua mwenyewe, yeye ndo alinichagulia rangi, kwa na mimi nikamtafuta design anitengenezee hiki kitu kwa utaratibu.
Aha. Hii suti imeshonwa ama imenunuliwa dukani?
Hii nimeishona.
Umeshona.
Yes, yes.
Naomba ujaribu bwana ile koti. Ni kwa nini uliona silver ukichukua gold wewe labda sio mweupe, au ilikuwa na una uhusiano na warangi ina uhusiano gani ngozi yako labda na hizi details za silver na gold?
Silver kwanza, pia silver kwa sababu mimi sio mweupe. Yaani kwa rangi yangu nikaona kabisa nikivaa hiki kikaa mguuni nitang'aa, itakuwa perfect.
Okay. Kwa hiyo ukaona uchukue mwenyewe silver.
Yes.
Na kuna muda mwingine viatu vinakuwa vinatofautiana. Kiatu cha biharusi kimekuwa sio angalio sana kwa watu wengi sasa hivi. Unajua picha ya kwanza kabisa ikija wewe kwenye kuolewa ni nguo.
Yes.
Kiatu kinakuwa ni sura nyingine ya pili, na sometimes akiangaliwi sana kwa sababu sio vinakuwa inafichwa sana kwenye gauni.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mimi na mke wangu tulipata mapokezi mazuri, tulipata watu wengi kwenye harusi yetu walikuja kusherehekea na sisi, na kila mtu. Saluni nilichangamka kwa sababu tulikuwa peke yetu na mimi nilikuwa mwenyewe na msimamizi wangu. Kwa hiyo kuna kule kujichetua fulani, lakini sasa ukifikiria ukumbini kuna watu wengi, kuna wakwe, kuna wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Sasa pale kidogo lazima unacheza kidogo kwa staha, kwa sababu na watu wengi kibinadamu unakuwa kidogo na hofu. Lakini kiukweli niseme tu wazi kwamba nilifurahi sana kwa siku yangu ya jana.